Yo, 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 it's your boy Jijolino Star Lens aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Nipo na wana ambao wanafanya music kwenye industry ya hapa kwetu Nyarugusu. We are going to share, tutapiga nao story ili tuweze kujua mawili aidha matatu kuhusiana na kile ambacho wao wanakifanya kwenye tasnia nzima ya mziki, na kila mmoja atajitambulisha. Bana, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Shwari.
Mishe imekaa.
Ududu.
Bana, tunapiga story na nani?
Unapiga story na Galaton Kapa Genie Music, Genius Music.
Ah, okay.
Okay.
Bana, huyo ni Galaton, tutapiga naye story. Upande wangu wa kulia
Snopa.
Bana, nipo na Galaton na Snopa. Tunakwenda kupiga story kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo wewe unatakiwa kuvijua kama mpenzi wa music hapa Nyarugusu. Tuanze na pointi ya kwanza. Galaton.
Yep.
Wewe ni mtu ambaye ulikuwepo kwenye game muda mrefu, lakini ukawa kama umesizi fulani hivi. Kitu gani kilitokea mpaka ikafikia hatua ya wewe kusizi?
Unajua nini? Nimeandaa track nyingi sana sababu na albamu.
Sawa.
Si umeelewa?
Nakuelewa.
Wanasemaga siku zote ukiandaa kitu inatakiwa utulie kwanza, ili mashabiki zako ukija kutoa kitu wajua, kweli jamaa tufanyie unyama, sijui yo.
Okay.
Basi kama ikaa kimya sana kivile, sababu naandaa albamu.
Sawa.
Yo. Lakini mashabiki walilia sana, oya Galaton mbona kimya sana inakuwaje? Eh? Basi nikaona ngoja kwanza, nikaachia The World is Change.
Okay.
Ilikuwa ni collab na Snopa.
Sawa. Okay.
Basi nikaona nisiwaangushe sana kivile. Sio ya nisiwaangushe kivile.
Okay. Yeah.
Ndio maana niachie kwanza track hii hapa.
Yeah, the world.
The World is Change, ya. Dunia imebadilika yani, ya. Vitu kama hivyo.
Tunakwenda kupokea kitu ambacho ni kipya kabisa ambacho mmekifanya na
Na Snopa.
Na Snopa, si ndio? Hiyo idea ya The World is Change imetokana na nini hasa kwa upande wako?
Kutokana na sisi vijana, mabinti na watoto kidogo, sio tena. Sababu katika uimbaji wetu tuliimba pale, tulizungumzia kila upande.
Sawa.
Ya, mtu akitumia chupa moja ya bia anajikuta na ubavu sana. Umeona eh? Unakuta mwanadada akitoka hivi kumbe ameazima dela ya mwingine, dela ya mwingine dada.
Ya mshikaji wake.
Umeona eh? Lakini akitoka hivi na poda nyingi sana, zile makeup sana, kumbe dela ya dada mwingine. Si umeelewa? Ya, vitu kama vile.
Niende kwa upande wa Snopa. Snopa.
Naam.
The first time kukutana kwenu ilikuwaje? Na mkashare idea, mkapata idea kwamba tunaweza kufanya kitu kama The World is Change.
Ya, yani ilikuwa ni asubuhi. Nikamkia kwa bro.
Sawa.
Kaambia bro, nataka tutoe track. Brother akaniambia dogo, track inaitwaje? Mimi nilikuwa nina verse baadhi ambazo nilikuwa nimeziandaa.
Sawa.
Nikampigia kidogo pale. Brother akanikubali sana, akasema dogo, mbona unyama? Hii ngoma tuiite World.
Sawa.
World.
Okay.
Kutokana na vitu baadhi ambavyo nilivyoviimba pale.
Sawa.
Yaani ilikuwa ni wimbo wa maisha. World, kuonesha jinsi gani watu walivyo. Yeah. Kwa hiyo ndio ilikuwa siku kama hiyo.
Okay.
Brother akaniambia dogo, hii ngoma inabidi tuite World.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unaiona wapi ngoma ya The World is Change baada ya kutoka kwake?
Yaani hiyo ngoma ni ngoma ambayo itakaoshangaza watu wengi sana, tena sana. Yeah. Maana ni wimbo fulani ambayo ina taarifa nyingi. Na nahisi watu wakishipokea vizuri, kuna mmoja watasema napaswa nibadilike.
Okay.
Yeah.
Tumeona sasa hivi wasanii wanatoa ngoma nyingi nyingi sana, si ndio? Na zinafanya vizuri. Kwa upande wa Galaton, je, hiyo ngoma ikija ikitoka Wewe unaiona wapi?
Kwanza naiona kishatoka, naona kikubwa sana mbeleni. Sababu gani? Ni kitu ambacho ninaona mbele kuna makuu.
Sawa.
Yo. Sababu wanasemaga siku zote anayekaa kimya ni mtu anatunga nini sheria. Sijui wanasema kobe ya usio ya kitu kama hicho.
Sheria, kobe
Ila